Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Maximum TV.
Mtazamaji wa Maximum TV, karibu kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment. Kama kawaida, leo hii nimekuja kwa ndugu yangu Bakari Mlala hapa. Nimekuja asubuhi asubuhi kwa sababu sasa hivi ndo anatoka hospitalini toka ameenda alfajiri. Ana taarifa mpya ambayo kiukweli ni ya kusikitisha, ya kuumiza sana juu ya kile ambacho amekiona cha utofauti kuhusu mke wake kwa siku hii ya leo. Tutakwenda kumsalimia, tutajua machache, lakini baada ya hapo tuende moja kwa moja tukajue kile ambacho leo hii amekuja nacho. Habari za saizi kaka?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Ase, pole na mapambano.
Ishapoa.
Tuambie, leo umetoka hapa saa ngapi kwenda hospitalini?
Saa 11.
Na ndo kila siku kwa muda wote ambao mgonjwa yuko hospitalini?
Eh. Ndio.
Hiyo ni Jumatatu mpaka Jumatatu, hakuna weekend.
Hamna kupumzika, kila siku naenda mimi asubuhi. Nikienda kule nakaa kule kule mpaka saa 12 jioni ndo narudi, ila leo nimeamua tu kurudi mara moja.
Umeamua kurudi mara moja.
Eh.
Sawa, kuna jambo gani ambalo limekufanya uamue kurudi? Kwa sababu wakati nakupigia simu ili nijue kama upo nyumbani ukaniambia umekaribia kufika nyumbani. Maana yake ulishapanga mwenyewe kurudi kabla hata mimi kukuita.
Ndio, kwa sababu nimekuta kule hali tofauti, mpaka kula leo kakataa, mbembeleza kakataa, sema kichwa kinauma, kidonda kinauma. Yaani toka nimempeleka leo ndo mara ya kwanza kuniambia kidonda kinauma na kichwa kinauma.
Toka umempeleka hospitalini.
Eh.
Lakini huku nyumbani si alikuwa anasema tu?
Ah, nyumbani toka alivyoondoka hapa alikuwa haelewi chochote. Eh.
So leo kwa mara ya kwanza amekwambia kichwa kinamuuma na kidonda kinamuuma.
Eh, hadi kula akakataa.
Lakini anaongea vizuri tu, kila kitu kipo fresh.
Anaongea vizuri.
So we cha ajabu ambacho umekiona kwa upande wako ni leo hii tu mgonjwa kuthubutu kuambia kwamba kichwa kinamuuma.
Eh, leo mimi nashangaa kuniambia kidonda kinauma, kichwa kinauma. Toka nimempeleka leo ndo mara ya kwanza kuongea hivyo.
No. Lakini anatembea pia.
Anatembea eh. Sasa hivi anatembea, anakula.
So na madaktari wewe wago naachwaga ukiwa pale pale, ulisema watu wote wanaweza wakatoka, lakini ukaachwa kwamba kana mgonjwa akisha amekula mshiba na kila kitu. Leo hii kuna tofauti wote umeona?
Leo nashangaa mimi, leo nimefukuzwa mapema tu, nimeambiwa ondoka utakuja baadaye saa 6. Lakini kila siku mimi nakaaga mle mle ndani mpaka saa 12 jioni.
Kwa hiyo umefukuzwa wodini au umefukuzwa eneo la hospitali?
Wodini.
Kwa hiyo maana yake uwaga ukienda pale unaruhusiwa kukaa wodini siku nzima moja?
Eh, nakaa na kisha akila ikimaliza kuna sehemu kuna teremka. Akija madaktari nawapisha, akiondoka naingia mle mle ndani nakaa.
Ah. Ila leo hii umeambiwa hapana.
Eh, wewe umenikatalia kabisa, mimi nakukaa wapi wala wapi, wewe nenda baadaye utakuja.
So hiyo taarifa inakupa wasiwasi wote?
Ndio inanipa wasiwasi toka nimempeleka tarehe 3 hajawahi kuniambia kama leo ulivyoniambia.
Wasiwasi wako ni upi sasa?
Hali imebadilika. Mtu anapiga anagutilia, kichwa kinauma, kidonda kinauma.
Kumbe alifikia hadi hatua akawa analia kabisa.
Yeah.
So wasiwasi ambao nawe hapo ni nini hasa?
Ndio nasikia wasiwasi kwa sababu siku zote tunakaaga wote tunaongea, nakula nini, tunapiga stori. Lakini leo hana kupiga stori wala nini, anagutilia tu hapo, kichwa kinauma, kidonda kinauma, kawaite madaktari. Mpaka daktari kaja, kamwangalia, kaondoka, akaniambia nenda nenda utakuja saa 6, ndio maana nikatoka nikarudi nyumbani.
Sikuwahi kufahamu kama kumbe uaga mnapataga hadi muda mnapiga story kabisa.
Eh.
Kwa jana alikuwa vizuri tu, hakuwa na shida aina hiyo.
Hakuna shida yoyote, mpaka wageni, kuna wageni wamenitembelea jana.
Walikuja kule kule hospitali.
Vizuri tu. Kuna wageni wamekuja kutoka Canada jana wamenitembelea. Eh, kaongea nao vizuri tu. Ila mimi mimi nimwambia bwana wao kumzali huyo kakaja kutoka Canada. Mwambie hapa tunadaiwa bili ya kitanda na bili ya kidonda. Yeye hajamwambia, akamwambia tunadaiwa dawa tu.
Nani?
Yeye mama Shukuru.
Sasa wewe si ndio unayejua, wewe ndio utakao waambie.
Amenikataza kuongea mimi, wanasema aongee mwenyewe mgonjwa.
Sasa mgonjwa akiwa katika hali ile anaongea vipi?
Amenikataza kabisa jana.
Kwa maana yake hata wewe huaminiki au?
Wewe hauaminiki ama?
Wewe jana wao walokuja nao wamenikataza.
Hao watu walikucheki wapi? Uliwajulia wapi? Uliwajulia wapi hao watu wa Canada?
Kama kuja wamefikia chama cha Marudino kule Sikipo, ndio wamefikia kule.
Oh.
Kule ndio wamekuja na viongozi wetu wale.
Oh. Okay. Sawa. So manake wamekusaidia chochote kupunguza gharama pale?
Kuna bahasha kapewa akabaki nayo mwenyewe hajanikabidhi bado.
Mgonjwa. Sasa mgonjwa anaumwa na kaaje na hela?
Bahasha kapewa ndio sijajua ndani kuna
Sasa kuna nini zaidi ya hela mzee? Unaweza kawekwa kitu gani ambacho kisiwe hela?
kwa sijajua sasa. Leo mimi nilijua leo nitamkuta yuko vizuri nichukue. Mtu mwenyewe nakuta anaongea najua mwenyewe anapiga kelele tu, kidonda kinauma, kidonda kinauma.
Yuko wapi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Itakuwa mimi na wewe.
Simu inaita. Simu inaita.
Nini?
Nasema simu inaita. Izime kidogo kwanza.
Ah.
Asa. Pole sana kaka.
Ishapoa.
So sasa kwa hali hii mgonjwa kazidiwa afu hiyo bahasha iko pale itakuwaje sasa?
Ipo hawezi kuchukua mwenyewe. Sababu jana nikabidhiwa watoto wameona hawezi kuchukua mtu yote.
Du, kwa hiyo mara ya mwisho jana ulikuwa unaongea naye nini mgonjwa wako?
Jana mimi nilikuwa naongea nayo bwana, wageni wanakuja hao, waambie bwana hapa tunadaiwa bili ya kitanda na bili ya nani ya
Yaani ni stories za kawaida tofauti na hizo.
stori za kawaida tu basi.
Yaani mlikuwa mnazungumza nini? Yaani jana alikuwa mchangamka katika hali gani? Tunatamani kujua na upande wa pili.
Kabisa mpaka ananiambia wewe mtoto hujanitaka wewe, ungekuwa mtoto umenitaka wala usingepuuzia kuja kule kule, wewe unatuma hela tu baada kuja kule tushauriane mtoto tufanyeje. Wewe unatuma hela tu.
Yaani haukumtaka mtoto wako, yaani hukutaka kuwa na yule mtoto.
Ananiambia wewe mtoto kutaka wewe.
Sasa ungehoja mtaka ungekupa naye hapa.
Kwa hivyo tena.
Yaani unajua, yaani wanaume tuna kazi. Mimi ujue mimi nakuelewa sana bro. Yaani nakuelewa sana kwa sababu huo muda ambao unatuma hela ndo maana yake ulitoka ukaenda kuitafuta. Si ndio? Ukisema unatoka hapa alafu unaenda kukaa naye kule, maana yake mtakuwa mnatazamana, pesa inakuwa hakuna.
Ndio.
Si ndio? Kwa hiyo hivyo tu bwana. Yaani yote kwa yote tuendelee kusameheana tu, msamehe pia mke wako kwa yale ambayo unahisi anakukosea kwa sababu anaumwa na haelewi nini ambacho kinaendelea, si ndio?
Ndio, hata madaktari wameniambia itabidi wewe uvumilie kila analokuambia wewe itabidi uvumilie kwa sababu kidonda kipo kwenye mishipa ya fahamu.
So maelekezo hayo yalikuwa ni kama anakulaumu ama?
Nilaumu mimi mtoto sijataka. Kasi mimi akiniambia hivyo nashuka na muacha na naenda chini baadaye nakuja tena.
Wewe unakuwa unaumizwa sana na hiyo kauli.
Ndio. Wakati mimi nimepambana sana juu ya mtoto wako ananiambia mimi mtoto sijataka.
Kwa sababu kweli hiyo mada ilianzaje sasa? Yaani ilikuwaje mpaka mkaanza kuzungumzia masuala ya mtoto?
Yaani baada ya kupelekwa kule hospitali tu kuanza kuongea fahamu kurudi tu ndo akaanza kunigombeza hivyo.
Maanake ndo akamkumbuka mtoto wake. Uchungu ndo kaanza kumuijia sasa. Kwa point yake ni hiyo tu kwamba wewe haukumtaka mtoto. Hakuwa na maelezo mengine yoyote.
Kila siku anaongea swala hilo hilo mpaka namwambia bwana usiongee hivyo sio vizuri. Lakini kenda ile neno lake la kwanza ndio hilo hilo.
Mtoto hakumtaka. Sawa, vipi kidonda chake kinazidi kukua ama at least kimepungua?
Kidonda kile yani nakuta wamefunga bandeki mpaka upande wa jicho kabisa huko.
Kwa jicho pia halioni hilo moja sasa.
Wanafunga bandeki mpaka upande wa jicho, sikioni.
Lakini pia watu si walikucheki wakakuchangia hiyo pesa ambayo ulikuwa unahitaji 100,000.
Kuna mama kachanga hela 100,000 ya nani ile ya mionzi, kuna mama karusha. Na kuna mwingine wa Zanzibar karusha 32. Yaani ile kipindi hicho chokuja hapa nimechangiwa kama 170,000.
Ulishaenda sasa kufanya hiyo mionzi?
Bado anasema damu bado haijaongezeka mpaka aongezewe damu. Na ile hela mimi sijaitoa, ipo huko kwenye simu.
Kumbe bado hajafanyia hiyo mionzi?
Bado damu iko chini sana.
Watoto wako wako wapi? Au ndio washaenda shule wote?
Watoto wameenda shule wawili, yule mmoja yule yuko akai nayo yule.
Na yule mzee wa misele yule.
Tunakutana hospitali jioni kule basi.
So maana yake hapa mategemeo yako ni kurudi saa 6.
Hapa naondoka hospitali muda wote.
Unaenda saa 6 kule. Au unaondoka saa ngapi? Sasa hivi saa 4, saa 5 kasoro dakika 7.
Mimi naondoka saa 5:30. Saa 5:30 naondoka.
Sasa umefika sasa hivi tena unaondoka tena sasa hivi.
Naondoka tena sasa hivi kwa sababu wewe mpaka wewe hujui mtu anakutia wasiwasi, mtu anakufukuza wakati sio kawaida kufukuzwa. Wakati kila siku mimi nakaaga kuanzia muda natoka hapa saa 11 mpaka saa 11 jioni ndo narudi.
Kwa hiyo maana yake hapa hauna amani hata kidogo.
Leo mimi sina amani, wewe ndio mtu anakufukuza wakati sio kawaida yetu, kila siku nakaa mpaka jioni ndio kurudi. Narudi. Sasa leo tena ngoja
Kwani wamekufukuza, wamekwambia toka tu nje nenda kapumzike?
utaingia tena saa 6 wakati sio kawaida yetu. Wakati mimi
Yaani kwa hiyo wenyewe, yani unajua iko hivi, kwa kawaida wewe hauruhusiwi kukaa ndani.
sawa.
Wenzako wote si wanatolewa nje siku zote.
Ndio.
Lakini wewe uwaga unaacha, si ndio?
Na hata kutokana na yule alikokuwa hawezi kwa chochote, hawezi kuongea, hawezi kula, hawezi kutoka chooni kwenda chooni.
So maana yake walifanya makosa kukuruhusu wewe unakaa naye pale. Kwa sababu tayari ushazoea, wanataka iwage hivyo hivyo.
Ndio. Nishazoea mimi nashangaa leo mtu ananifukuza kama basi nirudi nyumbani kwanza nikae kae hapa.
Sawa, sasa ngoja nikuelekeze kitu kimoja. Iko hivi. Wale walifanya kukusaidia uwe karibu na mke wako kuweza kumhudumia kile ambacho nakihitaji, hata kumliwaza. Sijui unanielewa? Yaani wewe ulifanywa huruma kuliko watu wote.
Ndio.
Waliamua kukufanyia tu kwamba mwache tu akae na mke wake, wapige story, waongee, mliwazi, wazungumze na kila kitu.
Ndio.
Lakini leo hii wameona mgonjwa anaumwa, labda anahitaji uangalizi wa madaktari. Sasa kutokana na kwamba anahitaji uangalizi wa madaktari, ndio maana wewe ukaambiwa ufanyaje? Utoke urudi saa 6.
Ndio.
Mi kwangu sijaona tatizo. Shida tu ni kwamba sisi waga tuna tabia ya kuzoea. Yaani hata kama umezoeshwa kitu ambacho sio haki, wewe unataka kiwe haki. Kwa mfano, wewe haukupaswa kuwepo mule ndani wodini. Ulitakiwa tu muone mgonjwa dakika kadhaa, mnaambiwa muondoke. Anabakia mgonjwa chini ya uangalizi wa madaktari. Si ndio?
Ndio.
Baada ya hapo siku wakikuhitaji utakwambia nenda kamcheki mgonjwa, ufanye 1 2 3, alafu baada ya hapo urudi. Sijui unanielewa?
Ndio.
So kwa hiyo maana yake leo hii kukwambia kwamba usiwepo, maana yake hawajakufukuza. Hizo siku zote toka tarehe 3 mpaka leo hii tarehe ngapi? Tarehe 27 wamekufanyia bure tu. Umekaa siku zaidi ya 25 au 24 tuseme. Siku 24 zote. Ushanielewa? Siku 24 zote umekaa bure kabisa, yani kwamba yani unakaa na mgonjwa wodini asubuhi mpaka jioni. Kidaktari hairuhusiwi.
Sawa sawa.
Kwanza kwa sababu ya afya yako wewe, lakini pia kuwapa nafasi wenyewe za kufanya mambo yao ya kidaktari. Kwa hiyo mimi sijaona tatizo, ila tu kwa sababu ulishazoeshwa bwana, wewe unaruhusiwa kukaa na mgonjwa wako, wenyewe walikiuka tu sheria za kazi zao, na yaweza kuwa walifanya hivyo kwa sababu tu ya kukusaidia, wala haikuwa na ubaya wowote. Ushaelewa eh? Kwa hiyo usijisikie vibaya kuona kwamba labda wamekufukuza, wamekutenga na nini na nini, sijui unanielewa. Wana nia tu nzuri. Kwa hiyo labda wanataka wewe karibu zaidi na mke wako, angalia namna gani atamsaidia. So nachokushauri tu kuwa na amani. Kama unaweza toka kupumzika kidogo, alafu kaenda hata hiyo saa 6 aliokuagiza, wewe nenda ndugu yangu, kaangalie hali ya mke wako, kama utambua mpe chakula, wewe mpatie, basi mimi naamini kila kitu kitaendelea vizuri tu.
Sawa.
Si ndio?
Sawa.
Mama mkwe vipi, anasemaje? Mnawasiliana, mnampa taarifa au bado mna migogoro?
Mamangu anasema yeye hana hela kuja huku, mpaka leo nimeongea nayo. Naambia bwana mama, mpaka leo huku sisi tumeshapigiwa hesabu tayari. Ikifika mwezi tutakuwa tunadaiwa hela nyingi, kwa hiyo waambie ndugu nini. Na mimi mwenyewe nahangaika hangaika msaidie. Akasema mimi nitakusaidia wapi? Mimi mwenyewe sina biashara yoyote, yani akanikatisha tamaa.
Yaani kwa nini wewe unahangaika na mama mkwe sana? Na wakati siku zetu tuliongea nakwambia mama mkwe achana naye.
Sasa wewe rafiki yangu wewe kila siku 15,000 au kili mpaka siku nikipigwa bili nitaambiwa hela chungu nzima.
Kwani ngoja nikuulize swali. Wewe hela zote ambazo unazipata unalipia hospitalini na kula na masuala mengineyo, uwaga unatafuta wewe?
Hamna.
Si watu wanatoa?
Yeah.
Mungu yupo bro. Ushanaelewa?
Sawa.
Wewe umekaa na mke wako si zaidi ya mwaka, toka tumejuana mimi na wewe si zaidi ya mwaka sasa au ni mwaka?
Mwaka.
Sasa ndani ya mwaka wote wewe ushe kutafuta hela.
Unafanya kazi yoyote?
Sifanyi kazi yoyote.
Lakini si inatokea tu miujiza ya Mungu, watu wanajitolea, wanakupa, wanaendelea na matibabu yako, si ndio?
Sawa.
Sasa teseka na nini ndugu yangu? Mama mkwe mwache, yule kwanza ni mtu mzima. Alafu ngoja mimi nikwambie kitu kimoja. Siku zile nilikwambia kwamba yule mama hata hivyo kajitolea sana na ni mvumilivu sana. Yule ni mke wako wewe, wewe ndio utakao gharamiki kila kitu kaka.
Sawa.
Si unanielewa?
Nishakuelewa.
Yaani usione kama ni haki yako kusaidiwa na mama mkwe.
Sawa.
Ukishasema huyu mke wako mnaenda kuanzisha maisha, mnakuwa mwili mmoja, maana yake kwenye kila kitu.
Sawa.
Mama mkwe wewe muite aje tu kama atataka. Tena hivi unajua ilitakiwa hivi, hata nauli umtumie wewe. Kwa sababu yule ni mzee, hana kazi, mandazi atatoaje nauli kutokea kule hadi kuja hospitalini na kurudi?
Sawa, nishakuelewa. Nimekuelewa.
Kwa sababu hata madeni pia yanasamehewa hospitalini. Kwani wenyewe hawaoni jinsi ambavyo unapitia? Si wanajua? Taasisi yenu pia maalbino sipo. Kuna mambo mengine eti ni rahisi tu, mimi nashangaa unahangaika sana mama mkwe. Au unajisikia vibaya ukiona mama mkwe hatoi chochote? Kwa sababu ni mtoto wake.
Hamna.
Unajisikia vibaya sana?
Sijisikii vibaya, nahofia bili itakuwa kubwa.
Mama mkwe sasa ndo kuimaliza hiyo bili.
Ah, ile itaimaliza lakini
Wewe nilikwambia hivi, wewe kitakachotokea tujulishane, tutatangaza hapa, tutachangia hivyo kidogo kidogo mpaka atamaliza. Wewe kwani kwa siku bili shilingi ngapi? Yaani kwa siku na kitanda shilingi ngapi?
15,000.
15,000.
Kitanda 5,000 na kusafisha kidonda 10,000.
Kwa maana yake inakuwa 15,000.
Kila siku.
Mara siku ngapi hizi leo?
Mpaka leo tuko tarehe 3.
Na tarehe 3 mpaka leo hii ndo tupige makadirio ya siku 24. Maana yake ni 360,000.
Ndio.
Hapa tukitoa na hela ya kusamehewa hapa. Wewe hatuwezi kushindwa bwana. Tutaendelea kuomba Mungu hivyo hivyo tu. Mambo yote yataenda sawa. Wewe subiria tu mgonjwa atakavyoendelea mpaka dakika ya mwisho. Baada ya hapo kila kitu kitajulikana hapo hapo. Kuna kakauli kamoja kanasema hivi, mbinu za vita utazikuta vitani. Subiria hiyo siku ifike. Sawa? Wakati huo ukiendelea kujichanga huku kama sehemu ya tahadhari, na ndugu zetu wako hapa natusikiliza, wataendelea kutuchangishia kama sehemu ya tahadhari tu kuhifadhi. Lakini siku itakapofika, taarifa utakayopewa tutaangalia namna gani ya kujitetea na kila kitu, na kitakachofikia hitimisho la mwisho ndo tutamalizana naye pale pale. Hiyo maana yake ni kwamba wakati mwinginewe ruhusu tu, acha mambo yatokee, yani ruhusu muda ufanye kazi yake. Itakapofikia huo wakati ndo pale pale tutajua tunafanyaje. Na ndo maana tunasema wakati mwinginewe usihangaike hata kujipanga na maslaha mengi huku nje kabla hujajua unaenda kupigana na nani. Subiria tu muda ufike, alafu kishaingia vitani, mbinu za vita zote utazikuta vitani.
Sawa.
Sawa bro.
Sawa.
Kwa mimi nakuomba tuwe na amani na Mwenyezi Mungu aendelee kutia moyo, kila kitu kitakuwa sawa. Haya mapito yote tutayavuka na hii itabakia kuja kuwa kumbukumbu kwenye maisha yako.
Sawa.
Yes, kwa sababu wanasemaga jinsi ambavyo mambo yanazidi kuwa magumu ndivyo ambavyo faraja inakaribia.
Sawa.
So mimi nakutia faraja, kuwa na amani na Mungu akubariki, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa.
Sawa, ndugu zangu, tumchangie pesa Bakari Mlala, namba yake ya simu iko chini hapo katikati. Tuendelee kumchangia kwa ajili ya kumtoa hiyo hofu ya bili, kwa sababu mpaka sasa hivi hapa ni kama 360,000 hivi toka siku ile tarehe 3 ameingia mpaka leo hii ni kama 360,000 mpaka leo hii. Ndio pesa ambayo tutakuwa tunadaiwa hospitalini hapo, na siku bado zinaendelea na mgonjwa yuko hospitalini, yuko chini ya uangalizi wa madaktari. Kwa hiyo naombeni jamani, msio mnaishia tu kutazama hii habari alafu nashindwa kutuma chochote. Ukituma hata 1000 inatosha ndugu yangu. Wewe tu kikubwa tu tazama hii habari, lakini hakikisha unatuma chochote kitu. Yaani tuma chochote kitu. Wewe una 1000, 2000 tuma, sio pesa ndogo. Utakuwa umetusaidia sana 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 sana. Basi mimi niwaache, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Muweze kumchangia huyu ndugu yetu aendelee kutoka kwenye hii hofu, apate pesa, awe na uhakika kabisa kwamba hata kuna 500,000 mfukoni ipo, ili chochote kitakachohitajika hospitalini kule basi anaweza akakitoa. Tusikate tamaa. Mimi naamini wote mnajua cancer stage 4 waga ina tabia gani, na mara nyingi sana watu huwa hawaponi, lakini sio sababu ya kumwacha huyu ndugu yetu.
Kuna kula chakula mgonjwa asubuhi, mchana na jioni, kuna kula yeye asubuhi, mchana na jioni, kuna safari zake za kila siku kwenda na kurudi kila siku mara mbili, kuna mgonjwa atataka maji sijui nini, lakini pia kuna mahitaji madogo madogo kama yeye. Kwa hiyo vyote hivyo vinahitaji gharama. Bado pia kuna vitu ambavyo vinatakiwa vinunuliwe kwa ajili ya mgonjwa. Kuna wakati anaweza kaambiwa vile na vile. Kwa hiyo ni hivyo, mgonjwa hajui kama hakuna pesa, hajui kama maisha yetu ni magumu. Yeye anachojua ni yale matamanio kwa wakati ule ambao anapitia. So tusubirie taarifa ya mchana. Nitampigia simu ndugu yangu jioni huyu, au yeye akishaenda hospitalini atanipigia simu, alafu takuja kuambia alivyoenda mara ya pili amepewa taarifa gani. Hicho ndicho ambacho nakisubiria mpaka sasa hivi hapa. Neno lako moja ndugu yangu.
Na mimi naomba tu Watanzania wasinichoke, waendelee kunichangia. Ili mimi sina kazi yoyote, nategemea wao. Sina mengi zaidi ya hayo.
Sawa. Haya, tunaishia hapa ndugu zangu. Tunaomba tu mumchangie, mumsaidie kadri mwenzavyo, na Mwenyezi Mungu awabariki zaidi. Bye bye.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.